Kwake kazi bure, wampenda sana yeye, tatizo yeye kwako, unajitoa kwake athamini. Oh, Michael, ulipo kwa makini sana, unaweza ukafungwa fungwa kisa mke wako. Tazama yake makusudi, kisa kubize jihadhari, usije ukafungwa kisa ubaya wake. Oh, oh. Oh, oh, omba hekima, yeah. Veronica ni mwanamke mzuri sana kwa umbo na uso. Ala, ni mwanamke ambaye umebarikiwa kuwa na umbo zuri sana, lakini
Unatoka?
Eh, nataka nitoke mara moja.
Ah, samahani, nilikuwa nakupigia simu na wewe hata upokei.
Eh, simu yangu imetoa mlio, kwa hiyo ndio maana sikuweza kusikia.
Ah, nilikuwa nimesahau kwenye maelekezo ya hii dawa hii. Nilikuwa nataka kujua kwamba yaani naoga kwanza ndo namwekea dawa mister au namwekea kwanza ndo naenda kuoga? Hapa sijaelewa.
Hapana, unaoga kwanza, unamwekea dawa. Unakuja kwenye chakula, kinywaji ama hata chai au juice.
Ah. Vipi?
Poa vipi?
Poa.
Mm.
Unachati na nani?
Ah, kuna vitu tunaangalia Facebook, unajua.
Sije kuwa kuna kichenchede huku nakifuatilia.
Mimi? Ah, siwezi. Hivi unajua kwamba wewe ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote Tanzania?
Haya bwana, unataka nini nikuletee mume wangu?
Unajua hilo?
Sawa.
Mm.
Nikuletee nini? Maji, juisi, chakula.
Vyote ni vya muhimu na vyote vinahitajika, lakini
Mm.
twende hatua kwa hatua. Lete juisi kwanza.
Sawa, nakuletea sasa hivi.
Sawa.
Haya.
Sikuelewi.
Kwa nini?
Tuliongea tukakubaliana. Na ukasema leo asubuhi ndo unaniandika jina kwenye kile kiwanja na unanikabidhi hati na kila kitu. Lakini mpaka sasa hivi naona kimya. Una maana gani?
Niliwasiliana na mwanasheria akasema atakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo usihofu kuhusu hilo. Sawa baby?
Sawa. Na mbona hela hujazihamisha? Ulisema unahamisha kwenye akaunti yangu. Baby, hujanisikia?
Nimekusikia vizuri. Unajua mwanasheria akifika kila kitu kitafanyika kwa usiwe na haraka. Unajua wewe ndo kila kitu kwangu.
Ndio maana nakupenda.
Usiwaze.
Kama hivyo sasa, kwa anakuja leo?
Sasa hivi, yani kama dakika 20 atakuwa hapa.
Basi hamna shida.
Unajua hivi vitu lazima natokeaga emergency, labda sipo, ndugu akaanza kukusumbua na nini. Kwa hiyo lazima viende kwa sheria.
Ndio.
Au unataka tufanye kienyeji?
Ah, itakuwa vizuri ikiwa kisheria, maana kuna leo na kesho.
Alafu baby, mimi nafahamu kwamba unanipenda sana.
Ndio.
Maana hata ukisinzia usiku unaita jina langu, unataja jina langu.
Kweli? Kwa sababu nakupenda ndo maana.
Eti huwa natamani nikuamshe.
Kweli?
Lakini naona nitakusumbua, sijui nikurekodi.
Yaani bibi bwana.
Kuna wakati unakoroma kweli yani. Unajua?
Nakuwa sijui, sema tu mimi ninachojua nakupenda basi.
Huwa nawaza nikufinye.
Nakupenda. Hello.
Halo.
Baby.
Niambie mpenzi wangu.
Poa, mambo.
Safi hali.
Safi mzima.
Mimi niko poa.
Nakumisi.
Acha wewe, unajua wewe kuna kitu kwanza nataka nikwambie.
Nini?
Kitandani
Eh?
umeshakuwa mtundu sana aisee.
Yaani wewe una shida
Yaani kuna vitu unanipa hadi nashindwa kuelewa.
bwana. Kweli?
Acha kabisa yani.
Nashukuru, mbona hata na yeye ni hivyo hivyo.
Alafu unajua hata na mzigo upo pia.
Yaani bwana, hebu acha.
Yaani natamani kama kungekuwa yaani ingekuwa ni kama rekodi hivi ningekuwa nikirudia rudia kwa ile show ya jana jana mshulilo.
Turudie lini? Nimemisi.
Ah, wewe tu baby, hata leo.
Kweli?
Mm,
Na ngoja nitakwambia. Ngoja angalia afu nitakwambia.
ndio. Hebu ngoja kwanza nikuulize, huyo mmeo yupo?
Yupo.
Asije akaniletea shida huyu mjinga.
Ah, wewe kuhusu huyu niachie mimi bwana, mimi mwenyewe ndo najua nafanya nini.
Mm.
Namjua kwa sababu mimi huyu nimemweka hapa. Yaani haunioni tu ila naonyesha kiganja nimemweka hapa. Kwa hilo niachie mimi.
Acha utamu, acha utamu wangu.
Mm? Kabisa. Usijali.
Haya,
Naya, bye.
nimechumu basi kwanza.
Mm.
Pia baby.
Asante.
Ah, alafu yani wivu tu.
Mm.
Oh, yo, yo, yo.
Mo track.
Analazimisha utokane, analazimisha mgombane, kilio chako kwake kazi bure. Wampenda sana yeye, tatizo yeye kwako, unajitoa kwake athamini. Oh, Michael, Sana kwa umbo na uso. Ala. Ni mwanamke ambaye umebarikiwa kuwa na umbo zuri sana. Lakini kwani unataka nife ama nifie jela kisa wewe? Kwani unanionyesha dharau mbele zako? Kwani unanionyesha mabaya, maovu mbele yangu? Dear, au kwa kuwa niko mpole sana? Naona, au kwa kuwa niko mkimya sana? Haiwezekani Veronica, haiwezekani. Naumia sana endapo ukijua.
Karibu.
Kwema.
Ah. Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Nipe habari.
Poa poa za huko.
Huko jua ni kali.
Mm.
Nimepanda mpaka hapana.
Ah, ni jua la kiangazi. Unajua sasa hivi tunaingia kwenye kiangazi.
Najua changamoto tena, serikali yetu haijatengeneza barabara. Si ningekuja na gari mpaka huko.
Anasema jua na linachoma mpaka mfukoni sasa hivi.
Ni hatari.
Kila mtu analia hali mbaya, hali mbaya. Karibu.
Asante sana.
Mm. Sema umenikuta na mimi nataka kutoka kidogo, lakini sio mbaya. Kuna vinywaji nikuletee nini labda?
Aise, kwa joto hili mi nipe maji tu basi.
Maji. Ah,
Joto ni kali sana.
basi hamna shida. Karibu.
Asante sana.
Oh, si.
Vipi shemeji upo?
Ah, shemeji yako ametoka kidogo. Tena ametoka asubuhi sana.
Ndio, ndio.
Lakini pia umenikumbusha kitu. Unajua nilikuwa nataka nikutafute unishauri kuhusiana na shemeji yako.
Sawa.
Japo najua mapenzi hayashauriki, huwezi kuyashauri.
Unajua hata mimi nimejiuliza kwamba unataka tena nisile ugali hapa.
Bana, shemeji yako amebadilika sana, yaani hanisikilizi.
Sawa.
Sasa hivi imefikia mahala yani anaongea na simu mbele yangu, afu anaongea na mwanaume. Yeye akijua kabisa kwamba ameniteka, yani anavyojua yeye ameniloga, lakini ukweli ni kwamba hajaniloga, na hata kama ameloga basi dawa yake haijafanya kazi, ila mimi namwangalia tu. Kuna wakati namfikiria vibaya sana, nawaza nimpige mpaka jamii nishangae. Lakini sasa nikifikiria kwamba nikifanya hicho kitendo jamii haitanielewa, yani itahisi tu kuwa mimi mkosaji. Natamani watu wangekuwa wanatembelea kwenye majumba ya watu, wanauliza nini changamoto, ni nini imekuwaje, lakini sio tu kumhukumu yule mwanaume.
Unajua nini, mimi nataka niongee maneno machache. Ni kweli kwamba sasa hivi kuna wimbi la wanawake wa design hiyo, na hii imetokana na huu utandawazi, yani ukuaji wa teknolojia. Unakuta mke wa mtu anajiposti Facebook, anakutana na tu vijana tu ambao hatuna kazi yoyote, yani tu wenyewe ni tuko romantic kuchati tu ndo kazi yake. Sasa kwa mwanamke mwingine anaweza kaona kama vile ndo amepata sasa mtu sahihi.
Kwa sababu najua sisi wanaume, kwa mfano kama wewe unajikuta una haso kifamilia, unawaza bili za maji, umeme, ulipe ada za watoto shule, yani wewe ndio muhimili mkuu wa familia. Huwezi kupata muda sasa wa kutuma mameseji hayo, kuchati muda wote, kupiga piga visimu. Kwa hiyo wanawake wanakuwa wanahisi kama vile wanapungukiwa kitu fulani, lakini wasijue kwamba wanapotea.
Kuna kitu kimoja nafikiria, kwa sababu kuna siku moja nitampiga, nitamuumiza, aidha kumuua, alafu jamii itashangaa. Lakini kumbe chanzo ni yeye mwenyewe. Mimi nafikiria kuachana naye tu.
Ndio maana wanaume tumepewa haka kakoromeo, ila wanawake wenyewe hawana, kwa sababu Mungu amefanya hivyo sio kwa kukosea, ili sisi wanaume tuweze kumeza majukumu mazito, ni pamoja na hayo ya kwako. Hakuna kitu kingine Mungu alichotuaminia sisi. Unapaswa tu kukaa chini ujitafakari namna ya kuweka sawa ndoa yako, na hatimaye anaweza tu kuja kuwa mwelewa na mambo haya yakaisha. Kwa sababu ukifanya hivyo unaweza ukapiga ukaua, na mimi najua utaenda jela na sitaki nikupoteze tena rafiki yangu.
Ni sawa. Mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kumpiga, ndio maana sijampiga. Maana ningekuwa nimeshambutua hatari. Nafahamu kuwa wanawake wote wamepinda, lakini wa kwangu wamepinda zaidi.
Bro, wanawake wote wamepinda kasoro Mama Samia tu. Mimi bana, ngoja nikuache.
Basi fanye hivi, sio niache, tunatoka wote.
Ah, sawa sawa.
Asante.
Ni mtundu sana. Si kwamba
Bwana. Kila na wewe ni hatari. Nilivyokuona tu hivi bwana nikajua lazima.
hivi unajua, yani kwa Tanzania hapa hakuna wadada wengi wazuri hawajui mapenzi, ila wewe sasa umekamilika kila kitu.
Acha bwana. Kweli. Hivi una matatizo gani wewe naye? Kwa unapenda kusumbua watu?
Vero, wewe wakunifanyia hivyo mimi?
Hivi hata huwezi kuona kwamba watu tuko na mambo mengine? Hem bwana tupishe bwana, tusumbua. Ah. Kwanza umesema haurudi sasa hivi. Sasa hivi umejia nini sasa? Tulia na wewe basi. Wewe umesema hauji sasa hivi. Umejia nini sasa hivi?
Rafiki yangu, na wewe?
Wewe una matatizo gani? Wewe kwanza umejia nini sasa hivi? Eh? Umejia nini? Wewe si ulisema unarudi jioni wewe? Sasa huu mchana unaijia nini? Watu tuko busy, tuko na mambo yetu, tuko na starehe zetu. Unakuja unatoka ulikotoka unakuja kutuvurugia starehe. Bwana hebu tupishe.
Vero, nisikilize. Samahani kwa kuwaharibia starehe yenu.
Ehe, asante. Iko ndio ulichokuwa umekosea kukisema kuja sema. Aya tupishe. Nje. Hadi niinuke mwenyewe nikutoe. Sina matatizo gani? Sasa naona unatetemeka tetemeka nini? Wewe si nimeshakwambia na mudu mimi na nimemweka hapa. Shida yako nini?
Wewe inaweza kuwa hatari.
Hatari gani? Hem tulia bwana, hem sogea tuendelee bwana. Acha upumbavu.
Hivi kaka, umefikiaje hatua ya kuhitaji kumrithisha mwanamke mali zako zote eh?
Magari, nyumba, viwanja, kila kitu, paka biashara zote unamrithisha mwanamke. Hivi kweli unajitambua kakaangu? Eh? Unahisi kabisa uko sawa? Umelogwa kiasi gani ndugu yangu? Eh? Au nyie ndio wale wanaume ambao mnachezewa akili, mnaenda kujenga majumba ya kifahari kwao mwanamke, wakati kwenu kuna vijumba vya ajabu unakuja kudhalilika kwa marafiki zako? Eh? Kwa mwanamke gani hasa ambaye unaweza kufanya mambo yote hayo? Mwanamke mwenyewe ni mpuuzi, anafanya mambo ya ajabu. Eh? Kila wakati nasikia taarifa zake za kishenzi anazozifanya. Amekuwa ni mtu wa kuzunguka gesti mpaka gesti, na nina taarifa kwamba ulimfumania. Lakini yote hiyo unaona haitoshi, bado unadiriki kumfanya hawe mlisi wa mali zako zote. Mbona wewe sio kakaangu ninayekutambua mimi? Umekutwa na nini? Nakwambia kaka, sitalivumilia hili nikilitazama kwa macho yangu. Vinginevyo nitapigana kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, kwa mali yako, lakini sitakubali kuona kinywa chako kishuka.
Usilojua ni sawa na usiku wa giza, lakini yote kwa yote nakuelewa.
Safi dada, shikamoo. Sijambo, za huko? Ah, tunakuja, ndo namsubiria mume wangu huko anajiandaa. Akitoka tu tunakuja. Tunakuja leo leo. Haya dada. Haya, shukrani. Mimi wanaume wengine, yaani mwanamume ana akili nzito sana, ndio maana namloga hata kumloga. Na akili yake imelala imelala. Mume, jamani umalizi twende.
Vipi? Unaonaje?
Yaani kweli bibi uondoke umevaa, yaani unaondoka na mimi umevaa hivi kweli hivi. Kwanza t-shirt yenyewe ni chafu, ulivaa juzi, sijui majuzi ile. Ah. Hapana, rudisha, kavaa nyingine.
Lakini hiyo ndio imenitoa bana.
Ah. Bwana, mimi sitaki kuongozana na wewe umevaa hivyo bwana. Unakuwa kama lizee lizee, mimi siwezi bwana. Kabadilisha bwana, nakusubiria hapa.
Haya, nakuja.
Na. Kila huyu. Ndio maana naliloga, akili yake nzito sana. Sasa hivi anaongozana kama anaongozana na libabu kama silijui sijui ya. Ndio wanaosababishaga tunachepuka hao. Unatafuta mtu ambaye mnaendana.
Twende sasa.
Hapo sawa sasa.
Niko vizuri eh?
Hapo poa. Umependeza. Hapo sawa sasa. Unaongozana na mimi unaonekana wa maana.
Vituko sana.
Oh, yo, yo, yo. Now nilitoa posa nikiwa nakupenda, nikiamini wewe utanilinda, na kama kunipenda bora ungenikwepa kuliko njiani safari ishaanza. Ninaota ndoto mbaya kuhusu wewe, na siwezi ona haya mimi kukueleza.
Na tone lake. Hapa ndipo nagundua penzi langu lanyofoka laenda zake. Au pesa ndo tatizo, ila sivyo, maana kula unakula vyote unavyotaka, naangiza wema wangu kuliko wenifisu na ya kula mizoga ilobakika. Nimekuwa wa kulia, nimekuwa wa kuchekwa, kisa cha kukilea, kisha uondoke. Nimekuwa wa kulia, nimekuwa wa kuchekwa, kisa cha kukilea, kisha uende zako. Baby, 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 yeah. Oh. No, siwezi sema sana, kinywa kimechoka. Pengine muda wangu kwako umekwisha. Baby, my way, my way, ila naomba ufuate nguo zako nimetunza, na ukikuta sivyo basi jua nimezikwa. Utanikumbuka.
Hivi umekaa kabisa kwa furaha zako na amani kwako huko. Ile TV unaiangalia, matokeo yake TV izime. Toka asubuhi umekuja hapo umewasha mwenyewe, hata sijawasha TV, lakini umefika hapo umewasha TV, umekaa umetulia kwenye kochi unaangalia. Una akili vizuri, alafu eti kipindi dadas. Wewe wa kike wa kiume au umejisahau jinsi yako? Wewe mimi nimekununulia hii TV, unakaa saa zote unaangalia TV.
Hapana mama.
Ehe.
Kazi zote nishamaliza.
Kwa hiyo kama kazi umemaliza ndo saa zote TV yangu inawaka. Ikilipuka utaninunulia.
Hamna.
Ila una akili kweli wewe? Umeshindwa na kushughulika huko na kazi zako. Umekaa hapo, kuna kazi zinaishaga kwenye nyumba ya mtu. Ushawahi kuona kazi zinaisha?
Odi.
Eh?
Odi.
Hodi.
Karibu. Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Karibuni. Wow.
Dada.
Jamani.
I miss you.
Jamani, love you.
Asante.
Karibu.
Shemeji.
Batoto huyo.
Naambie mke wangu.
Poa, mambo.
Poa poa.
Niambie.
Poa za hapa.
Kwema.
I see.
Karibu shemeji yangu hapo. Mimi si mtu mfupi.
Naona unazidi kupendeza tu.
Ah. Si unajua ndo kawaida yetu.
Haya bwana.
Haya, karibu. Karibuni sana.
Habari kwako?
Nzuri, karibu.
Asante.
Karibuni. Karibuni sana. Za huko wazima.
Nzuri. Wazima.
Shemeji,
Ndio shemeji.
wanasema maji ukishavulia nguo sharti tuyaoge. Kwa kuwa tumeshafika hapa, nadhani kila kitu kitakwisha.
Sawa.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu hata kutuona hivi leo tuko salama, mimi na mwenzangu.
Ndio.
Haya majumba yameficha vitu vingi,
Sawa.
kuna vitu vinaendelea. Shemeji yangu, kuna vitu ananifanyia huyu mdogo wako,
Vitu gani? Mbona sielewi nini?
utaelewa tu. Kuna vitu ananifanyia huyu mdogo wako.
Sana. Kwa akili yake huyu anajua kwamba ameshaniloga mimi. Siku moja alienda kwa mganga wa kienyeji. Wakati anaenda mimi nilikuwa namfuata kwa nyuma, yeye hakuniona mimi.
Analazimisha utokane, analazimisha mgombane, kilio chako kwake kazi bure. Wampenda sana yeye, tatizo yeye kwako, unajitoa kwake athamini. Oh, Michael,
Unatoka?
Nataka nitoke mara moja.
Ah, samahani, nilikuwa nakupigia simu na wewe hata upokei.
Simu yangu imetoa mlio, kwa hiyo ndio maana sikuweza kusikia.
Ah, nilikuwa nimesahau kwenye maelekezo ya hii dawa hii. Nilikuwa nataka kujua kwamba yaani naoga kwanza ndo namwekea dawa mister au namwekea kwanza ndo naenda kuoga? Hapa sijaelewa.
Hapana, unaoga kwanza, unamwekea dawa. Unamtia kwenye chakula, kinywaji ama hata chai au juice.
Ulipo kwa makini sana, unaweza ukafungwa kisa mke wako.
Kwa hiyo na kwenye kuoga hapo kuna muda kwamba labda nioge asubuhi, mchana au jioni au ni muda tu wowote?
Unaoga mara moja tu inatosha.
Ah, yaani muda nitakaochagua mimi.
Mara moja tu basi umalize.
Kwa hiyo haina masharti yoyote.
Hii dawa nyekundu ile.
Eh.
Hii dawa nyekundu ile ndio uweke kwenye chakula.
Haya, hamna shida.
Sawa sawa.
Sawa. Nashukuru sana.
Basi haina shida, haina shida.
Haya, asante babangu.
Sawa sawa.
Haya, nashukuru.
Tazama yake makusudi kisa kubize, jihadhari usije ukafungwa kisa ubaya wake. Oh, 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 omba hekima, yeah.
oh, Veronica ni mwanamke mzuri sana kwa umbo na uso. Allah, ni mwanamke ambaye umebarikiwa kuwa na umbo zuri sana, lakini kwani unataka nife ama nifie jela kisa wewe? Kwani unanionyesha dharau mbele zako? Kwani unanionyesha mabaya maovu mbele yangu? Ndio, au kwa kuwa niko mpole sana ninaona, au kwa kuwa niko mkimya sana.
Ah, karibu bwana. Karibu sana.
Mzee, habari.
Ah, salama, habari za kwako?
Nadhani kuna mwanamke ametoka hapa.
Mwanamke ndio katoka leo. Amekuelekeza hapa.
Sasa naomba unisikilize. Yule ni mwanamke wangu mimi.
Mke wako?
Naomba uniambie tu. Usinifiche chochote. Alikuwa ameijia nini hapa?
Yule alikuwa na shida zake.
Wewe ni mwanaume mwenzangu. Usilete ngonjera. Mimi nakufahamu kwamba ni mganga. Naomba uniambie alikuwa amekuja kufanyaje hapa?
Yule alikuwa na shida zake na ananiambia alikuwa na matatizo yake tu. Ananiambia nitengenezee dawa na matatizo yake kama yeye.
Mke wangu sio mgonjwa. Ana afya nzuri tu. Wala haumwi kabisa. Kwa hiyo alikuwa ameijia nini?
Sisi waganga haturuhusi kutoa siri ya mteja. Sasa itakuweje? Ni jambo ambalo gumu na haitawezekana kabisa.
Kuna wakati inatakiwa utoe kwa ajili ya usalama wako. Nadhani unanielewa vizuri.
Nakusikiliza.
Sasa sikia. Mimi nakufahamu. Unapiga ramli chonganishi.
Ha?
Unanifahamu mimi?
Hapana.
Unanijua vizuri?
Hapana, hapana.
Sasa naomba uniambie ukweli.
Hapana, hapana. Aliniomba dawa aje kutengenezee, maana anataka kuweke hapa. Sawa.
Unataka kuniroga mimi?
Yani anataka kuroga, atakuwa akuweke mkononi. Akuweke hapa hivi.
Ah, asante.
Lakini usijaribu kufanya swala lolote baya.
Siwezi.
Jitahidi kujicontrol.
Utakunywa hata maji. Kapewa dawa zake, kaja kuniwekea kwenye kinywaji. Na bahati nzuri kipindi ananiwekea mimi namuona. Nilikuwa namrekodi kwa simu. Ananipa juisi ninywe. Bahati sikuinywa na mimi nikawa nimeibadilisha. Yeye akaendelea kujua kwamba mimi nimeinywa ile juisi. Akaanza kufanya vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Nilikuwa na uwezo wa kumuua huyo. Sasa inafikia mahala anaenda kwa waganga, anapewa madawa. Siku moja atapewa sumu, ataniua mimi.
Hivi Vero, ni mwanaume gani ambaye anaweza kukubali hivi? Yaani unamfanyia unayotaka, unaenda yaani unajibusu na mwanaume wako, yaani unafanya kile unachojisikia mbele ya mume wako kweli, hata kama ni dawa gani hizo. Hatuna wazazi. Shemeji yako mwenyewe ndo unamuona kama hivyo. Hivi kweli leo unakuja kunifanyia vitu kama hivyo hapo, mbona unatia aibu wewe? Unajielewa? Tumezaliwa wawili. Wawili tu. Mimi nilijua unaenda kwa mume wako, unaenda kumshika mume wako. Leo hii wewe unageuka, wewe unaenda kumchezea mume wako. Utamtoa wapi mwanaume Vero? Utamtoa wapi? Kuna watu wameoza kwenye familia zao. Kuna watu wameharibikiwa, kuna watu wazuri kukuzidi wewe mdogo wangu. Na wamekaa kwenye nyumba zao, hamna hata mtu akwenda kupiga hodi. Leo hii unaenda kumchezea mume wako. Utamtoa wapi?
Dada,
Unategemea kweli ukiachika hapo Vero?
naomba dada nisamehe dada, nakuomba.
Usiniguse bwana. Usiniguse. Mimi nitamwangaliaje huyu shemeji? Vile naheshimiana naye. Namwangalia vipi? Ndio tabia uliotoka nayo hapa nyumbani. Vero.
Ni tamaa tu dada, sitarudia nakuomba.
Unakosa nini kwa mume wako?
Ananipa kila kitu.
Ni kitu gani ambacho hakupi? Yaani unashindwa kumvumilia mume wako, kitu gani ambacho unakosa?
Kila kitu ananipa.
Huko unapowafuata wana nini? Wana magari?
Shemeji, mimi nafikiri huyu mwanamke nimwache hapa.
Amna.
Mume wangu,
Usiniguse wewe.
nakuomba nisamehe. Naomba nisamehe na kuahidi siwezi kurudia tena nakuomba. Naomba unisamehe mume wangu, naomba. Nisamehe na kuahidi sitarudia na hapa. Naomba Mungu ananiona sitarudia Michael nakuomba. Dada. Dada ongea naye.
Shemeji msamehe. Inauma shemeji, lakini msamehe.
Usiniguse.
Michael nakuomba. Naomba.
Wewe.
Michael, dada ongea naye nakuomba dada. Dada ongea naye. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Vero mimi nitaweka uso wangu dada. Michael, ongea naye basi dada.
Sasa mdogo wangu mimi lakini si nilikwambia. Mdogo wangu nenda katulie. Maisha magumu mdogo wangu, kaangalie nyumba yako. Wewe unadhani anayekudanganya ni nani atakaye kusaidia saa hizi? Ukiachika hapo nani atakaye kufuatilia wewe saa hizi? Eh? Yaani mimi nashindwa hata nikusaidieje mdogo wangu. Kwa nini wewe lakini? Kwa nini? Yaani hapo unavyojiliza saa hizi kama mtu, yaani isitoshe mimi mwenyewe kwa kweli umeniumiza. Angekutumbua tumbua akakumalizia. Mimi ningelia na nani? Wewe mwenyewe unatuko wenyewe tu. Shemeji yako mwenyewe ndio haeleweki. Aya, ukija hapa tunakuja kuishi maisha gani sasa? Wewe unategemea kwamba kuna mtu atakwambia njoo kwangu uje ukae? Vero mdogo wangu, mbona una tamaa? Unakosa nini kwa mume wako? Eh? Unachokosa kitu gani? Mdogo wangu, wapo wazuri zaidi yako. Wamekaa tu majumbani kwao wametulia, yani sio kama hamna watu wa kuwaoa. Yaani jamani, mimi nisemeje? Ukimpoteza wewe utamtoa wapi tena?
Oh, yo, yo, yo. Analazimisha utokane, analazimisha mgombane, kilio chako kwake kazi bure. Wampenda sana yeye, tatizo yeye kwako, unajitoa kwake athamini. Oh, Michael, ulipo kwa makini sana, unaweza ukafungwa fungwa kisa mke wako. Tazama yake makusudi, kisa kubize jihadhari, usije ukafungwa kisa ubaya wake. Oh, oh. Oh, omba hekima, yeah. Oh, Veronica ni mwanamke mzuri sana kwa umbo na uso. Ala, ni mwanamke ambaye umebarikiwa kuwa na umbo zuri sana, lakini kwani unataka nife ama nifie jela kisa wewe? Kwani unanionyesha dharau mbele zako? Kwani unanionyesha mabaya, maovu mbele yangu? Dear, au kwa kuwa niko mpole sana naona, au kwa kuwa niko mkimya sana? Haiwezekani Veronica, haiwezekani. Naumia sana endapo ukijua nakupenda, nami utaacha, naamini utaacha Veronica. Shit. Michael, ulipo kwa makini sana, unaweza ukafungwa fungwa kisa mke wako. Tazama yake makusudi, kisa kumize, jihadhari, usije ukafungwa kisa ubaya wake. Oh, oh. Wewe omba, omba,
Shem, mdogo wangu mimi namjua.
Shemeji,
Najua amekukosea. Mdogo wangu ni mjinga. Aliyofanya yanauma japo hayana meno. Shem, naomba umsamehe. Ana siku 3. Siku hizi mpaka leo hajakula. Shemu akifa mimi nitampeleka wapi? Naomba basi unihurumie mimi, wazazi wenyewe hatuna. Mume wangu mwenyewe unajua historia ya maisha yetu. Sasa huyu akifa mimi nitampeleka wapi? Nitaishi vipi na mimi bila kuwa hata na ndugu yangu mwingine, na ndugu ninayemtegemea ndio yeye. Ila kwa sababu kashafanya ujinga, Shem naomba unisamehe. Naomba unisamehe mimi Shem. Niko chini ya miguu yako, hata ukiniambia nipige magoti kwa ajili yake.
Shemeji, hapana.
Shem, naomba unisaidie. Msaidie mdogo wangu, ni ujinga tu amefanya. Ni utoto. Akikuwa ataacha.
Vero,